Karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tuna kitu kizuri sana kutoka kwa Anne Maria. The Kitchen Point ni mdada ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye masuala ya finishing za nyumba, lakini pia anauza na vitu vingine kuhusiana na swala la deco. Na hapa tunaongea naye kuhusiana na kazi nzuri ambayo ameifanya maeneo haya ambayo kwa kweli ukiiona ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi lazima umpe kongole kwa sababu amefanya kitu kizuri sana. Anne, mambo vipi?
Safi nzuri kabisa.
Za kwako? Kwanza hongera kwa kuwa kwenye sekta ya ujenzi.
Asante sana.
Eh?
Asante.
Mwanzoni wakati unaanza kazi hizi ulikuwa unafanya zaidi nini na sasa hivi umeenda mpaka unafanya kazi za ujenzi?
Okay. Zamani tulikuwa tunafanya sana urembo, yani urembo wa nyumba, decor, vyombo na furniture. Lakini unajua kile kitu ukiwa ni passion. Ukiwa na passion ya kitu ambacho unakipenda, yani utafanya unavyofanya uweze kufika. Napenda sana nyumba, napenda nyumba nzuri, napenda kukaa sehemu nzuri. So kilichotokea, tulikuwa tunasubiria kwanza nyumba ya kwetu tulikuwa tunaijenga ikamilike, alafu baada ya kukamilika sasa pale ndipo ambapo nilianza sasa rasmi kuingia kwenye ujenzi.
Kwenye ujenzi.
Yes.
Unapokuja kwenye swala la finishing, tukiongelea hii nyumba ambayo umeifanya kazi hii. Kwanza hii nyumba uliikuta katika mazingira gani na umeitoa stage gani mpaka kufikia sasa?
Right. Honestly, ilikuwepo nyumba kama nyumba, lakini unajua zile finishing za kawaida sana, yani ilikuwa kawaida sana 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 kiasi kwamba kila aliokuwa anajua hii nyumba ilivyo, na sasa hivi akija atakupa testimony, atakwambia ni ile mtu anakwambia yani hii ni zile nyumba ambazo tumezoea kuziona kwenye mitandao tu huko ya nje Ulaya, kumbe zina exist Tanzania. Yes.
Hatua ya awali kabisa katika kuibadilisha hii nyumba, mlianza na nini?
Tulianza na kitchen. Yes, tulibomoa jiko lote, tulibomoa tiles zote zilizokuwepo, tukapiga plaster upya, tukaweka tiles upya, alafu tukaanza kuinstall sasa makabati. Yani tulikuwa ni kama tunaanza finishing upya kuanzia, kuna baadhi ambako tumeanzia kwenye plaster na kuna ya sehemu na kuna baadhi ya sehemu ambazo tulianzia kwenye kuskim. Yes. Ili tuweze kutoa ule muonekano wa mwanzo wote na ile rangi ambayo ilikuwa mwanzo yote na kuipa sasa muonekano mpya.
Mabadiliko uliyoyafanya kwenye jiko unayaonaje sasa hivi na jiko ulivyokuwa mwanzoni?
Unajua sehemu kwenye nyumba tunaangalia sitting room ni reception, alafu tunaangalia jikoni, alafu tunaangalia sasa kwenye master kule ambako mtu anapopumzisha kichwa chake. Kwa hiyo jikoni tumefanya transformation kubwa sana. Nyumba ilikuwa ni nzuri, yani nyumba ni nzuri kila kitu, lakini tu kwenye upande wa finishing ndio ulikuwa haupo sawa. Kwa hiyo tulibadilisha muonekano wote kama tunaanza upya mpaka ilipofikia. I think.
Na tuje kwenye upande wa muonekano sasa wa sebule pamoja na dining. Hapa umekuja na design gani mpya ambayo kwa kweli umeifanya nyumba sasa ukaiestablish ikaonekana ya tofauti?
Cha kwanza nadhani mnaona hizi tunaita ni moldings. Molds tulitengeneza ni vitu ambavyo sana Tanzania hakipo. Kwa hiyo niliangalia pia kwenye vitu ambavyo nilikuwa napenda, nikaangalia nini kinaweza kutupa muonekano tofauti. Kwa hiyo ilibidi ni invest kuweza kupata hivi ninavyovifanya sasa hivi, na namshukuru Mungu nimeweza kuwashawishi pia watu wengi sasa hivi, kwa sababu wameshazoea kuangalia kuviona kwenye movie molding kama hizi. Skirting tumeshazoea kuweka skirting tu zile za tiles, lakini unaona skirting ambayo tumeiweka hapo chini. Kwa hiyo hicho ndicho kilikuwa ni kitu cha kwanza na ambacho ni kikubwa kilichobadilisha pia muonekano, lakini pia rangi ya nyumba. Siku zote nasema white is everything. White haijawahi, rangi nyeupe haijawahi kuchuja, rangi nyeupe haichoshi. Alafu pia inafanya space inakuwa kubwa. Kwa hiyo it was perfect. Yani imeleta muonekano ambao uko kama hivi mnavyoona. Lakini pia sasa hivi kwenye upande wa mapazia sana tunatumia kuweka hizi, na wewe mwenyewe unaona inakuwa na muonekano mzuri sana.
Baadaye utakuja tutaongeza, I think hizi siku mbili tatu tutaongeza pazia pembeni, lakini katikati badala ya kuweka ile sheer au transparent, pazia ambazo ni transparent, tunaweka hizi, inatupa wow look.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hapa kwenye pazia ni tayari umeshaweka hizo reli.
Tumeshaweka na nyingine ziko pale, I mean, zimetoka nadhani kwa ajili ya kumaliza. Kuna sehemu kama hizi na vyumbani. Yes.
Mteja anavuta tu na kupandisha.
Bas, anavuta na kupandisha.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Na kingine kwa hapa nimekuwa surprise, kuna makabati kati ya dining na nini na sitting room.
Yes. Yes. Na sitting room. Yeah.
Hizi kabati ulivyozidesign kwa kweli style yake ni ya tofauti sana.
Yeah, okay. Yes.
Unaziongelea vipi?
Hapa hivi utaona ambavyo ilivyokuwa mwanzo, utaonyesha watu kulikuwa na kabati fulani hivi fupi kama hivi, lakini tukatoa tuka brainstorm tuweze kutoa kitu fulani ambacho kitaendana na muonekano wote. Kwa hiyo sasa nikaja na idea hii hapa ambayo pale itamsaidia mtu kuweka vitu kama some glasses zile nzuri fancy kabisa zitakaa hapo, na vitu vidogo vidogo ambavyo hatohitaji kwenda jikoni kwenda kuvitoa, anaweza akavitolea hapo.
Very nice. Na makabati pia umeweka rangi nyeupe.
Yes, nimeweka rangi nyeupe. Yani I wanted kila kitu huku ndani kiwe white. Na hata bosi wangu pia mwenyewe yeye ni muumini pia wa white.
Safi.
Kwa hiyo tuli
Mliendana. Na kwenye sitting room pia taa ina nafasi kubwa sana kwenye upande wa finishing. Vipi kuhusiana na taa hapa? Naona taa sio nyingi, lakini umeweza kuweka taa chache lakini nzuri. Unaziongelea vipi?
Taa kama hivi tunavyoziona, wewe mwenyewe ukiona inakupa yani kitu fulani hivi amazing. Alafu zikiwashwa usiku ndio kabisa. Light ni kati ya vitu ambavyo vinaipa nyumba muonekano mzuri sana. Na light muonekano wa nje unatokana pia na ndani hizi light zilivyo, jinsi zilivyokuwa. Sikutaka kuweka nyingi sana kwa sababu ya sitting room yetu pia sio kubwa, alafu pia nilitaka taa kama hii hapa mtu aweze kuputa much more attention kwenye hii hapa. So ukizingatia sitting room, alafu huku kuna taa kwenye corridor, hapo kati kuna taa, kule tena kuna taa. Sikutaka kuweka taa zikawa nyingi to the point tena tutapoteza muonekano ule ambao tunatakiwa kuwa nao.
Sasa kwa kumalizia kwenye upande wa finishing na hasa upande wa deco, rangi nyeupe inaweza ikabeba furniture za aina gani sasa ili nyumba sasa ionekane inapendeza? Maana unaweza kuwa umepiga rangi nzuri lakini ukaharibu pia kwenye swala la furniture.
Okay. Rangi nyeupe uzuri inabeba vitu vingi. Inabeba rangi nyingi, lakini mimi ni mpenzi wa rangi zile ambazo hazishout, ni rangi zile rangi ambazo zinakuwa zimepoa, kwa sababu rangi nyeupe yenyewe pia ina kaushauti fulani hivi. Kwa hiyo napenda rangi ambazo unaweza ukaweka grey, unaweza ukaweka off white. Yaani kuna rangi fulani hivi ambazo haziathiri. Yes. Tofauti na ukiweka rangi nyingi tofauti inakulimit sana kwenye furniture na decor.
Okay. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hii ni kazi nzuri sana, imefanyika kwa ubora wa hali ya juu, finishing nzuri, na dada hapa ameweza kutueleza vizuri kabisa kuhusiana na kitu gani amekipa nyumba hii ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi inapendeza sana. Hongera sana kwa kazi nzuri, na wakati mwingine tunakukaribisha kwenye kipindi cha Ujenzi ukiwa na ubunifu mpya, watazamaji waweze kujua vitu gani vinaendelea sasa hivi katika urembo wa nini wa nyumba. Na tuambie labda changamoto yako ilikuwa kubwa nini kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa hivi, ulitumia muda wako kiasi gani kuhakikisha kwamba mafundi wanakupa finishing ambayo unaitaka?
Okay. Changamoto kwenye kila kazi, kwenye kila biashara zipo. Changamoto kubwa, unajua tofauti na nyumba ukiwa umeikuta ndio umeanza kwenye upande wa finishing, alafu na tofauti na nyumba kuibomoa alafu kuanza upya. Changamoto inakuwa ni kubwa haswa kwenye muda, lakini pia narudia kazi. Yaani kazi unajua sasa kwa sababu mtu una site nyingi, wakati mwingine umetoka umeenda kusimamia site nyingine, unakuja kama kawaida ya mafundi, unaweza kukuta kile ulichomwambia afanye labda amefanya tofauti. Kwa hiyo unajikuta unarudia ili uweze kupata kile kitu ambacho wewe unachokitaka. Unarudia, unarudia That gives me hope.
Asante sana. Shukrani, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana mami, asante sana, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kutuona.
Asante. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kazi nzuri sana hii. Unaweza ukatoa maoni yako pia kupitia ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye akaunti ya Instagram ya EastAfricaTV utoe maoni yako kuhusiana na kipindi hiki, na zaidi sana kipindi hiki utakipata kwenye YouTube ya EastAfricaTV, na kule unaweza ukatoa maoni yako pia, na unaweza pia ukaelezea ni jinsi gani nyumba hii imekuvutia, na hata kama unahitaji ifanyiwe kwenye nyumba yako, basi wewe nenda tu comment pale na sisi tutaweza kujua ni jinsi gani wewe umefurahia muonekano wa nyumba hii hapa. Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tumeangalia mteremko mkali na jinsi ambavyo nyumba imeweza kujengwa katika eneo hilo. Na kwenye fahari ya nyumba tumeangalia finishing nzuri ambavyo unaweza ukabadilisha nyumba yako ya zamani kuwa nyumba mpya kwa kufanya vitu ambavyo vinakwenda na wakati. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na ujenzi wa nyumba bora, na tutaangalia pia kuhusiana na masuala mazima ya urembo unaokwenda na wakati sasa hivi kwenye urembo wa nyumba ni kitu gani ambacho kinafanyika. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Na kutakia siku njema.